Asante sana ndugu yangu mzee wa Nyikani Gordon Kalulunga. Awali ya yote kwanza mimi nikushukuru sana. Lakini kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa na mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa ambao ndio wasimamizi wa kampeni, leo tunazindua, lakini tumesha shinda. Kwa nini nakwambia tumesha shinda?
Mama Samia oye!
Mbeya jiji tuna mitaa 181 mpaka hivi sasa wameahirisha kampeni wale watu.
Patrick Mwangangi oye!
Mimi nimekuwa field tangu asubuhi, nimeona hali halisi ya kwenye kata zetu, tuko vizuri sana.
Kwaze popote ulipo, na kundi lingine pia kama liko tayari naomba lilione hapa.
Kwa nini?
Kwaze huko anajiandaa.
Ni kwa sababu watu wana imani kubwa sana na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kikundi kingine
Amefanya kazi kubwa mama huyu ya kuiongoza nchi hii, na waishaona tu kwamba hatuna vyama vya upinzani.
JC
Wewe mwenyewe ni shahidi, utaona kwamba wapinzani wamebaki kupigana wao kwa wao na kutaka kushughulikia na wao kwa wao.
Kwaze huko anajiandaa. Kwaze huko anajiandaa, naomba JC hapa.
Kwa hatuna upinzani. Watu wamekubali CCM, wamekubali kazi zake, wamemkubali Mama Samia, wanataka kumpa zawadi mwaka huu kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, wakijiandaa kumpa kura za kutosha mwakani za urais.
JC imeshakaa nyumba kwa tayari kule. Haya, Kwaze namuomba ushike maiki jukwani lako kuanzia sasa. JC nenda mkajiandae.
Haya ni maandalizi ya uchaguzi mkuu 2020.
Hii ni maandalizi.
CCM oye!
Hii sisi tuna troti.
CCM oye!
Tunataka kuwaonyesha ulimwengu kwamba Mama Samia amefanya kazi kubwa. Anapata ushindi wa kishindo serikali za mitaa mwaka huu, mwakani tunamuongezea mitano mingine kwa kishindo zaidi.
Piga kelele kama tupo pamoja na mama. Piga kelele kama tupo pamoja na mama.
John Mongella ni muumini sana wa masuala ya kusema ukweli.
DJ, let's go. Hii nyimbo inaitwa Tupo na Mama.
Ndio.
Leo nini matarajio yako kwake?
Ni mtindo wa mapiano kidogo, nataka tucheze wazee wangu.
Mimi na matarajio makubwa kwa sababu kwanza ndio mlezi wetu.
Tucheze kwa ajili ya mama, au sio?
Naibu katibu mkuu ndio mlezi wa mkoa huu, na nafikiri walitambua na wao kwamba Mbeya ni wa kweli. Mbeya unafahamu Gordon Kalulunga kwamba ndio mkoa unaongoza kwa kuwa na watu wa kweli, ndio maana wakamleta yeye. Kwa hiyo matarajio ni kwamba watu watapata hotuba nzuri, watu watapata
Nyimbo tunaimba hivi: tupo na tupo na mama, tupo na mama, tupo na mama, tuimbe, tupo na mama, tupo na mama, tupo na mama, tupo na mama, nani, tupo na mama, tuimbe tena,
utekelezaji wa ilani ulivyotekelezwa, kwa sababu naibu katibu mkuu moja kazi yake kubwa ni ufuatiliaji wa utekelezaji wa ilani. Haleti bla bla hapa, analeta kazi zilizofanywa na CCM. Kwa hiyo matarajio yetu makubwa ni kupata maneno mazuri ya ufunguzi kutoka kwa naibu katibu mkuu ambaye yuko site kuona CCM inafanya nini makao makuu.
Nadhani Mbeya inaishi 4R za Mheshimiwa Rais kama falsafa yake inavyoeleza.
tupo na mama, wapi, tupo na mama, tupo na mama, tupo
Tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana. Nitakupa mfano. Tunaye mwenyekiti mahiri sana ndugu yetu Mwarunenge.
tupo na mama, imba
Amekuwa akisema kwamba yeye ni siasa na uchumi, habagui.
tupo na bado tu.
Kasaidia makundi mbalimbali pasipo kujali. Pasipo kujali kwamba sijui hapa hawa ni watu wa chama gani. Na mfano mdogo tu. Pale watu ndugu zangu wenye ulemavu wa ngozi kawapa ofisi pale ambayo yeye ilikuwa ni ya kwake. Kwa hiyo unaweza kusema CCM Mbeya inaishi vizuri sana na 4Rs. Na ndio maana hujaona vurugu zozote sehemu yote. Yeah.
Watarajie nini wana Mbeya kwa ujumla katika kuelekea tarehe 27 Novemba?
Mimi nasema ndugu yangu wana Mbeya, kwanza watarajie utulivu mkubwa, lakini baada ya hapo watarajie maendeleo makubwa, kwa sababu CCM imejipanga kuwahudumia watu.
Haya jamani, wote tulioko hapa naomba tusogee nyuma, kuna watu huku, lakini pia hata huko meza kuu hakuhitajiki kuwa na watu wote, inabidi tu CCM oye! Tunaomba ndugu viongozi wa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi ni wasikilizaji sana,
Vyama vingine kama nilivyokuambia ni vyama vya walalamikaji. CCM inatekeleza.
Leo ndipo mnaanza zile
naomba wote tuje
Yeah.
saba za moto.
mbele hivi, lakini hapa tuachie sehemu watu.
Haswa. Yani hapa ni moto, yani hapa tunafanya, utaona kama tumekaa yani wana CCM watupu, lakini kazi zinaendelea.
Sasa hongera sana.
Yeah.
Haya, Paze, njoo endelee.
Tumeshazindua kampeni toka asubuhi.
Paze.
Asante.